Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Prophet James Ndayishimiye. Mimi napenda kuwashauri, napenda kuwaonya, napenda kuwaelekeza na napenda kuwaombea. Kwa sababu lengo langu nataka we unaonisikiliza ujue ukweli, ujue yaliyomo, ujue yaliyojificha, kwa sababu vitakusaidia ndani ya maisha yako. Ukimpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukimjua Mungu aliye juu mbinguni, vitakuwa vizuri sana, ni furaha tele. Watu wengi wameishi au wanaishi kwenye giza, hawayaoni yaliyomo, hawayatambui kwa kukosa watu wa kuwafundisha. Sasa mimi niyoitwa na Mungu aliye juu mbinguni, ndio maana niko hapa niwafundishe, niwaelekeze, niwashauri, niwaonye na niwaombee. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa kwanza unasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu, msikize, wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliochagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitoshindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 4, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya uhao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao. Wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Au wana wa Mungu wanazungumziwa ni wale waliodondoshwa, wale waliodondoshwa, ile mijitu ya shetani, ile mfuata shetani, ndio wanaongea wana wa Mungu. Sasa huo Mungu sio Mungu aliye juu mbinguni, ni huo shetani. Kwa sababu kwa kufahamu kwangu na jinsi Mungu alivyonielekeza, malaika hawezi kulala na binadamu. Wanaolala na binadamu ni mapepo, mizimu. Mnisikize vizuri, mapepo, mizimu, maalien na vitu vingine vya kishetani ndio vinalala na binadamu. Soma Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 uone wana wa Mungu, sio wana wa Mungu aliye hai, wana wa Mungu. Tukimaliza hapo utayaona tena ukisoma kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9 unasema hivi: ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzulisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Wana wa Mungu wameenda na shetani. Unisikize vizuri, wameenda na shetani. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye dunia, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana Na kusema, je, huyo Ayubu humwacha Bwana bure? Unisikiza hapo? Ukimaliza hapo mstari huo ni sura ya kwanza. Uende Ayubu sura ya pili. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Unisikiza, wana wa Mungu na Shetani, yaani ni wale maagent wa Shetani. Hadi leo wachawi wanalala na hao wana wa Mungu. Wachawi wanalala, wanazini, wanafanya usherati nao wana wa Mungu. Wamalaika hawazini nao, wamalaika hawalali na viumbe kama sisi. Ninyi wachawi, ukweli utazidi kufichuka. Haishii hapo, tutaenda tena, tutasoma mstari wa Mathayo. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 29 hadi 30. Sasa Yesu Kristo ndo atawajibu au ndo amewajibu ili wajue hao wana wa Mungu wanaoongelewa ni wakina nani. Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Mstari wa 30 unasema hivi, kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Munisikilize. Mwanzo kunaongelewa ya kwamba wana wa Mungu wakawaoa wale mabinti wakazaa nao, lakini hapa Yesu anasema ya kwamba kwa maana katika kiyama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Mstari wa 31, tena kwa habari ya kiyama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Munisikize vizuri kwa makini. Ndugu zangu, chukua kalamu yako. Hayo yote nimezungumza. Soma Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili, na Mathayo sura ya 22 mstari wa 29 hadi 32. Na kwa kumalizia sasa ni washauri, naomba msome kitabu cha Enoke. Kitabu cha Enoke ndo mtayajua yaliyomo ya ukweli. Watu wengi hawapendi msome kitabu cha Enoke kwa sababu kitabu cha Enoke kinaonyesha jinsi gani wachawi, uchawi umeanzia wapi, wamefundishwa na nani. Wachawi au uchawi umeletwa na hao wana wa Mungu. Uchawi ndio wamefundisha binadamu, kwa sababu wamezini na binadamu, wakawafundisha uchawi, wakawafundisha jinsi ya kuwaloga na jinsi ya kuwaponya, mambo kama hayo. Ukisoma kitabu cha Enoke yamo. Sasa watu wengi, unajua Biblia wameondoa hilo andiko kwa sababu ukumbuke ya kwamba Enoke alitembea na Mungu, anajua mengi. Sasa yote ameweka hadharani. Sasa wale waliounganisha vitabu au Biblia ni watu wa Freemason, watu wa Illuminati. Sasa wameona wakiweka hilo andiko ndani ya Biblia hawatowateka watu, hawatawadanganya, watajua ukweli, watajua yaliyomo. Ndio maana wakatoa, kwa sababu yeye ameweka hadharani kila kitu, jinsi gani wamezini, jinsi gani wamefundisha uchawi, jinsi gani wamekuja na uwezo wa kutengeneza silaha, vitu vya kuuana, vitu vya kuwachinja. Hafu watu wanawadanganya eti ni technology imekuja, wakati au wana wa Mungu ndio wamefanya mambo kama hayo. Hiyo mijitu hadi leo navyozungumza mimi Prophet James Ndayishimiye, Wachawi wasikudanganye. Wachawi wengi 85% wanazaa na mapepo, wanazaa na mizimu. Mimi nakuhakikishia, kwa sababu wachawi hawana ile kusema hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Hapana. Mama anaweza kulala na mtoto wake, kijana wake. Mama anaweza kuua mtoto wake akamkula. Baba anaweza kulala na binti wake wa kumzaa. Baba anaweza kumuua binti wake. Wachawi hawana huruma. Wachawi hawana huruma. Hayo majitu hayana huruma. Hapana. Sasa mkiona mimi nawakemea ninyi wachawi, nasoma Biblia. Nasoma nijue yaliyomo, halafu nikimaliza kusoma namuuliza Mungu. Ndio maana nasimama mbele zenu nawaambia na wachana live, kwa sababu mnajidai kwa nguvu za shetani. Hata shetani ananiogopa mimi. Ndio maana nazidi kumwaibisha shetani. Wachungaji wengi wanajua ukweli lakini wanaogopa kufa. Sasa mimi siogopi kufa. Ndio maana nasimama imara na washauri na nawaonya na nawakemea. Mimi siogopi kufa. Hapana. Mimi niko tayari kwa kila jambo. Lakini hata nikikufa watabaki kujua ukweli. Watasema, ah, kweli Prophet James Ndayishimiye alizungumza ukweli. Ndio maana hadi leo nawapatia na maandiko myasome. Sio kila mtu anasema Mungu, ujue huo Mungu anamtaja ni Mungu aina gani. Sisi tunamwamini Mungu aliye juu mbinguni. Tunamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wamalaika hawalali na binadamu. Wamalaika hawalali na binadamu. Sasa usishangae eti mwana wa Mungu, Mungu amesema, Mungu msamehe, Mungu amefanya hivi. Ni Mungu gani kwanza? Wana wa Mungu hao waliozini na binadamu wakazaa nao. Ukisoma sana kitabu cha Enoki wanakuonyesha wamezaa viumbe vya kimaajabu. Hivyo viumbe vya kimaajabu ndio vikaanza, kwa sababu wale waliowazaa wamekosa vyakula vya kuwapatia, wakaanza kula samaki na kuanza kuwakula wao, wakaanza kula binadamu. Ndio maana wachawi wanakula watu. Wasikudanganye, wachawi wanakula watu. Wachawi wanakula watu, wanakunywa damu. Wewe utamzika leo eti mtu amekufa wa kwako, kumbe yeye kula ameenda kuliwa. Unapolia, oh, mtu wako amekufa, huku ndio wanafanya sherehe. Watakuja kweli, wamepewa vile vipaji vya kutoa machozi ya kufuraha. Wote wana anakulilia, kumbe hakulia na kucheka. Anasema ule mtu tumekula chakula chao hicho. Nitazidi kuweka ukweli kuhusu wachawi. Wachawi mimi nawachukia mahali mlipo. Nachukia wachawi, mimi siwapendi hata siku moja. Wachawi, ole wenu. Enyi wachawi, ole wenu. Nitazidi kuwaibisha na kuwakemea. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo, na mtu yote amenisikiliza na kuyafanyia kazi. Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.